Babu Zaka, habari?
Safi, mambo vipi?
Salama kabisa.
Heri, alhamdulillah.
Bwana, kwenye Media Day tumekuja Azam FC, tumekutana na nyota kadhaa, lakini wengine hatujabahatika kuwaona. Pengine taarifa zao ziko vipi kuelekea katika maandalizi ya mechi zinazofuata?
Ni ngumu katika hali ya kawaida ya kibinadamu kila mtu kuwa hivyo hivyo kila siku. So kuna wengine wana dharura za kifamilia, kuna wengine wana dharura za kiafya, mambo binafsi. Kwa hiyo wale ambao umewakosa leo wameshindikana kupatikana, lakini waliopatikana wapo. Kwa hiyo so sio wote wanaumwa, lakini wengine tu ni mambo tu ya familia, wengine hivi, ndio maana hawapo. So kwa sababu wako kadhaa, sasa sio huwezi kutaja kila mmoja na tatizo lake binafsi alikawa hadharani. Kwa hiyo waliokosekana jumla ni hivyo. Yeah.
Babu Zaka, wakati nazungumza na wachezaji, moja ya kitu ambacho nimekiona nacho wako nacho ni ile hali ya kuendelea kuwaza mambo makubwa, kwa maana wengi wameniambia bado wana kiu ama wanaona wana nafasi pia kupambania ubingwa wa ligi na makombe ambayo mengine yako mbele yao. Kwenu kama uongozi pengine na nyie hili mnaliona katika namna gani? Maana watu wengi wamekuwa kama wamewakatia tamaa katika upande wa ligi.
Hao watu wengi sio sehemu ya sisi, lakini kama wachezaji wenyewe wanaona inawezekana, na hicho ndio kitu ambacho sisi tunataka. Mwisho wa siku wao ndio wanajeshi wanakwenda vitani. So kama wanajeshi wao wanaamini kwamba hii vita tunashinda, sasa mnaokuwa pembeni kazi yao ni kuwa support hawa ili wakashinda hiyo vita. So kama wamesema hivyo wenyewe ni jambo zuri, na sisi tuko nyuma yao, tutafanya kile ambacho kinawezekana kufanyika ili wao watimize kile ambacho wanataka kutimiza.
Kwenye takwimu na historia, Azam FC inaonekana ni timu ambayo imechelewa kidogo kuanzishwa, lakini ni timu ambayo ina mambo mengi ambayo tunaona wengine wakijaribu kuyaendea hivi sasa. Siku zijazo za hivi karibuni, Babu Zaka, mnaweza mkawa kuna timu inaweza ikawa ni miongoni mwa timu ambayo inamiliki baadhi ya vitu ambavyo mko nao, kwa maana ya basi la Irizar. Mzigo umeshatua mjini.
Safi. Ni sawa sana.
Wanasema wanataka kufanya kile ambacho wenyewe mmekuwa mkikifanya, kwa maana ya toka Irizar kuna wengine uwanja wanashusha.
Jambo zuri, mambo mazuri. Kama kuna vitu vizuri vinafanyika, kama unaona watu wamefanya kitu kizuri, hii sio science rocket kwamba umeigundua wewe unataka ubaki nayo wewe peke yako ili wengine waje walipie kwako. Hivi ni vitu ambavyo watu wanakuwa navyo, kwa hiyo ni jambo zuri tu.
Kwa namna ya Irizar yenu ambavyo unaifahamu gharama yake, unafikiri ni rahisi kiasi gani kwa timu nyingine ku afford?
Mimi sipendi kuifanya mjadala vitu ambavyo sio football. Nadhani tuzungumzie football yenyewe. Hivi vitu vingine achana navyo, wala sio vitu vya msingi sana.
Kuelekea katika mchezo ijayo, moja mchezo wenu mgumu ni dhidi ya Young Africans. Kwenye makaratasi unaonekana hivyo kutokana na takwimu na historia pindi mnapokutana. Babu Zaka, pia unakiri hilo kwako ukiwa kama msemaji wa Azam na umekuwa ukifahamu timu kwa muda mrefu na umekuwa ukikutana na Yanga, mkikutana na Yanga katika mechi za hivi karibuni.
Yanga ni timu kubwa, lakini sisi kwa sasa focus yetu haiko huko. Sisi tuna mechi tarehe 12 dhidi ya Fountain Gate, so wacha ipite kwanza hii mechi. Na ikipita hiyo mechi itakuwa na mechi nyingine tena kabla ya kukutana na Yanga. Yanga nadhani mechi ya tatu kutoka sasa. Kwa hiyo haipo katika akili zetu wala hatuna comment yoyote kwenye hiyo mechi. So sasa hivi tunajiandaa na mechi ya Fountain Gate na ndio kitu muhimu sana kwetu, na tunaitaka hiyo mechi ili tuendeleze kufanya vizuri kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa hivi karibuni. Na hata hiyo kauli ya wachezaji ambao wametoka kuinukua hapa kwamba wanadhani kinawezekana kitu kufanyika kitu msimu huu, basi kinaanza na mechi ya Fountain Gate kabla mechi zingine zote za mbele.
Babu Zaka, kwenye ligi sasa, moja kati ya timu ambayo inaonekana kwa hivi sasa katika mechi za kinara, kwa maana Young Africans aliyosalia nayo ngumu na huenda akamzuia ni pamoja na nyie Azam FC. Kwenu hii mnaibeba vipi ama mnaichukuliaje? Maana kuna watu wanategemea pengine nyie mkafanya jambo kuwazuia Young Africans.
Sisi nimesema hizo mechi bado ziko mbali sana, wala sasa hivi hazipo kichwani mwetu. Yaani hatuna information za kutosha kuhusu hiyo mechi mpaka kuzungumza kwenye media. Mechi iliyoko mbele yetu sisi ni ya Fountain Gate. Hizo zingine acha zisubiri kwanza, wakati wake ukifika tutaongea tu, hatuna haja kuongea sasa.
Kulikuwa kuna tetesi nyingi kumhusu kocha Ibenge. Maneno yalikuwa mengi, lakini hatimaye tukashuhudia amesalia Azam FC. Hii ndio tafsiri ya kwamba Azam chochote ambacho mkikitaka ama yoyote ambaye mtamuhitaji abaki klabuni mna uwezo wa kumbakisha.
No, kumbakisha mtu ni maelewano ya pande mbili, haliko upande mmoja tu kwamba si tukitaka anabaki. Kuna watu kwetu sio wameondoka wengi tu, yani sio hata sisi ni kama klabu nyingine yoyote ile ambao mchezaji anaweza akataka kuondoka kwenda sehemu nyingine, hivyo vitu vyote vipo. So Ibenge hakuwa na tishio la kuondoka Azam FC.
Wala hakuwa na tisho, hata yeye mwenyewe wala hakuwa na wazo la kuondoka Azam FC. Hayo mambo yametengenezwa nje huko na huko nje watu wame celebrate na yakaishia huko nje. Lakini ndani ya Azam FC kwenye kichwa cha Ibenge wala haija vitu havikuwepo. So kwetu sisi tulikuwa tunaangalia taarifa tunacheka tu. Kocha mwenyewe anaangalia anacheka tu. Yaani kocha anza kaangalia asubuhi akaibuka hivi, leo amesema hivi bwana, kutumia na kukutumia kabisa, angalia.
Au wagala tu mwenyewe.
Anakutumia bwana, angalia watu. Bwana vipi bwana, sema bwana ndio media zilivyo. Sasa mimi nimeshakuwa kocha muda mrefu nafahamu haya mambo yapo kawaida. Lakini wala haikuwa kitu kikubwa sana.
Sio kama alitingisha kibiriti kwa namna.
Hapana. Ibenge na kubaki Azam FC swala lilishafanyika muda mrefu. Yaani siku sisi tunatangaza ni kwamba tu tunatangaza kama formality, lakini makubaliano na kila kitu kilishafanyika muda mrefu sana nyuma. Kwa hata hizi habari wakati zinakuja mambo yote yalikuwa yashaisha. So ni nani tu ni naangalia ni unasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake wakati anapikwa.
Babu Zaka, msimu unaelekea mwishoni, nataka unipe tathmini yako ya Azam FC ambavyo umekuwa ukiiona kuelekea mwisho wa msimu huu. Kuna improvement ambayo umeendelea kuiona na pengine unaiona future na kufanya vizuri zaidi katika msimu unaokuja?
Nafasi ya kufanya vizuri misimu michache inayokuja ni kubwa sana kwa Azam FC kwa sababu kuna improvement kubwa sana iko ndani ya timu. Azam FC sasa hivi kuifunga imekuwa kitu kigumu sana kwa sababu hata ukipiga hesabu ya sasa tu ukiangalia ligi ilipofika hatua hii na ukiangalia misimu iliyopitia, angalia Azam FC mpaka sasa hivi imeshapoteza mechi ngapi na imesharuhusu magoli mangapi. Umeona eh? So Azam FC safari hii imeruhusu magoli machache sana. Imepoteza mchezo mmoja tu na kwa bahati mbaya sana isingewezekana tusingepoteza ule mchezo. Lakini tunaona future ya Azam FC ikiwa nzuri sana kwa sababu safu ya ulinzi ndio inayoimarisha timu, ndio inasema inafanya ushinde mataji. So sisi safu yetu ya ulinzi imekuwa vizuri sana safari hii kuliko safari zingine zote za huko nyuma zilizopita. Na matarajio ni kwamba msimu ujao itakuwa bora zaidi ya hii. Kwa hiyo tukiimarisha hapa na kurekebisha maeneo machache mbele, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Kwa sababu ukiangalia sisi tuna sare 11, sio sare 11 10 huko around huko. Maana hizi sare zote tumezipata, katika hizi nyingi zake tumezikuwa ni bila bila. Sare mbili tu ndio za magoli. Kwa hiyo kama sare 10, sare 8 za bila bila. Maana yake tulikuwa tufunge pale mbele. Kwa hiyo ina maana turekebishe pale mbele kwenye kufunga. Tukirekebisha kwenye kufunga pale timu yetu itakuwa na nani nzuri sana baadaye.
Kiwango cha Feisal Salum, amekuwa ni mchezaji mwenye kiwango bora sana misimu iliyopita, hata msimu huu pia. Wengi wakidhani kwamba Feisal amekuwa haimbwi ama hazungumzwi sana kwa sababu ni mchezaji mzawa. Babu Zaka, unadhani heshima ambayo anapewa Fei haiendani na uwezo wake, kwamba watu wanamdogosha ama wanajifanya kama haoni ambacho anakifanya?
Kwanza kabla hujaenda mbali kiasi hicho, hao watu ni wakina nani? Ni mashabiki wa Azam FC, ni waandishi wa habari, wachambuzi, makocha, waamuzi au mamlaka za mpira. Yaani hao watu ambao wanamdogosha Fei ni wakina nani?
Imekuwa
Ukishajua watu hao wakina nani, wala huwezi kuhangaika nao. So kitu cha kwanza ujue ni wakina nani. Kama ingekuwa labda unasema mamlaka za mpira kwa mfano TFF na bodi ya ligi hawamtreat vizuri Feisal, unaweza kusema da, ikifikia hatua hii ni shida hii. Kama Azam FC haimtreat vizuri Feisal ni shida. Lakini kama Azam FC wanampa heshima anayostahili, labda bodi ya ligi wanampa heshima anayostahili, TFF wanampa heshima anayostahili, basi inatosha nadhani. Vingine hivi sio vitu vya maana sana kuhangaika navyo, kwa sababu ni vitu ambavyo huwezi kucontrol. Unafahamu eh? Huwezi kucontrol mashabiki. Mashabiki wakiwa wa timu nyingine, sasa unataka mashabiki wa timu nyingine wakushangilia wewe? Haiwezekani. Kwa hiyo wala sio kitu kikubwa sana.
Tupe ratiba sasa, mipango ya timu kuelekea katika michezo ijayo, kikosi kinarudi lini kwenye uwanja wa mazoezi na mipango.
Timu iko mazoezini hadi sasa. Timu imeanza mazoezi tarehe 2 ya mwezi huu wa 6, imekuwa na mazoezi hii wiki yote. Ilikuwa na mapumziko Jumapili weekend, Jumatatu imeanza tena mazoezi na itafanya mazoezi mpaka siku ya mchezo utakapofika. Leo tarehe tunazungumza tarehe 8, mechi iko tarehe 12. Maana kuna siku tatu hapa katikati. Siku ya 4 ndio siku ya mechi. Kwa hiyo kuna siku tatu hapa katikati. Timu inaendelea na mazoezi yake ya mwisho kabla ya mchezo huo.
Nashukuru sana.
Asante sana.